Kumbuka ujumbe ninaokwenda nao unasema mambo muhimu sana, makubwa sana yanayomtesa sana shetani ndani ya mwamini. Yale mambo ambayo yakiwa ndani ya mwamini, shetani anateseka sana, anaumia sana. Ni mambo ya hatari sana kwenye ufalme wa giza. Na tukaangalia jambo moja, tukaangalia la pili, na sasa nataka niende jambo lingine la tatu ambalo Mungu ameweka sana moyoni mwangu. Jambo la tatu ambalo ni la hatari sana na linalomtesa sana shetani na ambalo ndani yake kuna baraka nyingi sana za Mungu. Jambo hili linaitwa utumishi. Utumishi kwenye ufalme wa Mungu. Mtu yeyote ambaye ameokoka, amempa Yesu maisha yake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kama kuna eneo linalomtesa sana shetani ni hili eneo la utumishi katika ufalme wa Mungu. Eneo hili lina baraka nyingi sana za Mungu. Kama mtumishi, kama mwamini akikubali kutumika sawasawa, akikubali kuwa chombo cha Bwana, akikubali kumtumikia Mungu kwa nguvu zake zote, kwa mali zake zote, akajitoa kwa Mungu, kuna baraka kubwa sana ya Mungu katika maisha yake. Na katika ufalme wa giza, ufalme wa adui shetani, ni mateso makali sana. Ndio maana watu ambao wanafanya kazi ya utumishi ni watu ambao shetani anawawinda kwa viwango vikubwa sana, kwa sababu kile unachokifanya kwa ajili ya Mungu kinautesa ufalme wa shetani. Na kama kinautesa ufalme wa shetani, shetani anatafuta kila linalowezekana akuachishe utumishi, akuachishe kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na akifaulu kukuachisha utumishi, maana yake zile baraka zilizokuwa zinatokana na utumishi zinaondoka kwako. Na zikiondoka kwako, ndio furaha yake sasa adui shetani anaanza kukushambulia. Kuna watu ambao hawafahamu siri hii ya utumishi kwenye nyumba ya Mungu, hawafahamu siri hii ya utumishi kwenye ufalme wa Mungu. Kuna wengine wanafika mahali ni kama wanabembelezwa, wanasukumwa sukumwa. Hebu angalia kitabu cha Ayubu pale. Angalia kitabu cha Ayubu. Natamani nisome maandiko haya. Kitabu cha Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze mambo haya na unisikilize vizuri, kwa sababu Mungu aliyaweka moyoni mwangu sana, na nimekuwa katika muda mrefu na yatafakari. Biblia inasema hivi, kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Hebu nisome kuanzia mstari ule wa 8. Biblia inasema hivi, kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka 10. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Pointi yangu iko hapa. Shetani amejuaje kama nyumba ya Ayubu imezingirwa? Amejuaje kama nyumba ya Ayubu ina ulinzi wa Mungu? Amejuaje? Amejuaje shetani kwamba zile mali alizo nazo ni sababu ya Mungu? Amejuaje shetani? Amejuaje shetani Kwa sababu hapa anazungumza, anasema na nyumba yake na kazi za mikono yake umezibarikia. Shetani huenda alishawahi kwenda kujaribu kugusa mali za Ayubu, akakutana na ulinzi wa Mungu. Huenda alienda kujaribu kugusa familia ya Ayubu, akakutana na ulinzi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Ayubu ni mtumishi wa Mungu. Anamwambia, umemwona mtumishi wangu? Ndio maana nawaambia hivi, neno utumishi, kumtumikia Mungu kwenye ulimwengu wa roho, upande wa adui ni maumivu makali sana. Kumbe adui alitamani aende kuharibu mali za Ayubu, alitamani aende kuharibu maisha ya Ayubu, akakutana na ulinzi wa Mungu. Sababu ni nini? Kwa sababu Ayubu alikuwa anamtumikia Mungu. Kumbe tunapomtumikia Mungu, Mungu naye huwa anaweka ulinzi kwenye mali zetu, anaweka ulinzi kwa watoto wetu, anaweka ulinzi kwenye biashara zetu, anaweka ulinzi kwenye afya zetu. Kama unaamini hivyo, itika amina kwa jina la Yesu Kristo. Sasa shetani hafurahii hayo, anatafuta namna yoyote ikiwezekana akupokonye, namna yoyote ikiwezekana. Ndio namshangaa mtu anaanza kubembelezwa eneo la utumishi, anaanza kubembelezwa. Kuna kabaskeli fulani kalikuwa kameandikwa, kale kabaskeli kadogo, lakini alikuwa amekapanda, alikuwa mkubwa kweli, lakini huko nyuma kameandikwa, usichezee kazi, chezea mshahara, sio kazi. Usichezee kumtumikia Mungu, chezea maeneo mengine, lakini usichezee kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.